Zetu za NTV jioni. Ugonjwa wa selimundu maarufu kama sickle cell anemia ni maradhi ya kurithi yanayoathiri mamilioni ya watu kote duniani. Hatari kubwa zaidi ikiwa katika mataifa ya Afrika yenye idadi kubwa ya maambukizi ya malaria. Watoto wengi wanaougua selimundu hufariki kabla ya kutimiza umri wa miaka 18, hasa nchini Kenya. Na familia zilizo na wagonjwa wa selimundu hupitia changamoto si haba, kama anavyoarifu ripota wetu na mwandishi wetu Esther Gashuga na mpiga picha Jesse Chenge.
Kwa kawaida, seli nyekundu au ukipenda red blood cells huwa na umbo la mviringo na laini, hivyo inakuwa rahisi kupitia mishipa ya damu. Lakini kwa mtoto anayeishi na tatizo la selimundu au ukipenda sickle cell disease, baadhi ya seli nyekundu za damu zina umbo la mwezi mpevu. Seli hizi huwa ngumu na zinaweza kupunguza au kuzuia mtiririko wa damu na hivyo kusababisha maumivu makali.
Some of these children being diagnosed as early as newborns, because usually they'll present with jaundice, which is yellow color of the eyes. But usually most of the diagnosis we do them after 6 months of age, because by that time the blood in the newborn has been replaced to the adult blood.
Hapa katika hospitali ya rufaa ya Bungoma tunawakuta wazazi ambao wamepitia changamoto si haba wakitafutia watoto wao tiba.
Akizaliwa alikuwa sawa, but kufika miezi 6 ikakuja kama mwenye anaumwa na tumbo, alilia usiku mzima. Kumshika kwa mguu, mguu imefura juu alikuwa na socks. Kumtoa miguu zimefura kabisa. Kumpima wakaniambia mtoto ako na sickle cell.
Kevin anakuwa mdhaifu kila mara, saa zingine huwa anaishia damu kwa mwili. Haya, akienda choo pia anashindwa kuenda choo, makojo ina block, na walikuwa anamtibu anapata tu na malaria. Baadaye tulikuwa tu nyumbani akiwa mzima na akapikwa na meningitis, alikuwa analia sana.
Gharama ya matibabu kwa ugonjwa huu ambao kwa kawaida huenea sana katika maeneo ya Magharibi, Nyanza na Pwani huwa ghali mno.
Kama mzazi wa Kevin imenikarimu sana, sababu kila mara anatakiwa akuwe OC.
These children present with a lot of challenges. They have crises, they suffer from malaria. That's why we give them drugs to protect them against malaria. We give them drugs to protect them against infections. We give them drugs to boost their blood levels because their blood levels are usually low almost all the time. We also give them hydroxyurea. Hydroxyurea is a drug that helps to prolong their life. But now, like we are talking already, most of our citizens are not able to afford that drug called hydroxyurea. And remember, this drug, when used very well, is able to assist most of our children reach the age of even 60 years.
Kulingana na shirika la Africa CDC, takwimu zinaonyesha kuwa takriban watoto 14,000 huzaliwa na ugonjwa wa selimundu kila mwaka nchini Kenya. Na ugonjwa pia wa selimundu unaathiri kaunti 18 nchini Kenya, sehemu za magharibi zikiathirika zaidi. Takwimu pia zinadokeza kuwa asilimia 50 mpaka 90 ya watoto wanaozaliwa na selimundu hufa kabla ya miaka 5, mara nyingi kutokana na uchunguzi wa kuchelewa na ukosefu wa upatikanaji wa matibabu sahihi. Ni wakati sasa jamii iongeze ufahamu kuhusu magonjwa ya kurithi.
People should be able to be informed even before marrying and before giving birth to children that they need to go get tested, so that once they're tested about and they know their status about sickle cell anemia, then they're going to make informed decision on whether they'll go ahead with marrying the specific person, or they can get counseling and they get a different partner whom they're able to have good children without sickle cell anemia.
Esther Gashunga, NTV.